فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, nini hukmu ya kutumia bomba yani spika katika sala zote? Aljawab, istimalu mukabbirati saut jaizun wala mani'a minhu ولم يرد نص شرعي يمنع من استعمال المكبرات أي مكبرات الصوت إلا إذا ترتب على استعمالها ضرر، حيث ربما يسبب تداخل الأصوات بين مسجد ومسجد آخر فيلتبس عليهم أمر صلاتهم بسبب ظهور الصوت من مكبرات خارجية، فهنا يمتنع الإمام من استعمال مكبرات خارجية ويكتفي بالمكبرات الداخلية فقط، وليس هناك أي ضرر ولا مانع. Kutumia bomba au spika kwa ajili ya sala hakuna makatazo wala zuio maalum katika sheria, inaruhusika, isipokuwa kama itakuwa kuna madhara yanapelekea kutokezea kwa sababu ya kutumia spika hizo, bomba hizo, kama vile mathalan ikiwa katika eneo hilo msikiti huo upo karibu na msikiti mwingine kiasi ambacho inasababisha kuchanganya watu katika sala ya huku na kule, ikawa inatia tashwishi katika swala ya wale, zinaingiliana sauti. Hapo atalazimika huyu imamu kuacha kutumia bomba za nje na aendelee kutumia bomba za ndani tu, kwa sababu lengo ni kuwasikilizisha wale ambao wanaswali, ili hata yasma'u sauta wa yutabi'uhu fi salatihi, kwa sababu lengo ni kuwasikilizisha wale maamuma ambao yuko nao yeye katika swala, ili waweze pia kumfuata katika swala hiyo. Ikiwezekana hilo kwa bomba za ndani tu peke yake, basi ni aula. Ama ikiwa hakuna madhara nje, misikiti iko mbali, basi hakuna kizuizi kutumia bomba za nje. Lianna dhalika aidan da'watu al-akharina mimman hum fi kharij al-masjidi ila al-hudhuri ila as-salah was-sama'i li dhikri llahi azza wa jalla. Ikiwa hakuna madhara, kwa maana kuna nafasi kutosheleza misikiti iko mbali mbali, wala haipelekei kuchanganya sala sauti za huku na kule, basi hakuna tatizo kutumia bomba za nje, kwa sababu zinatumika pia kusaidia kuwakumbusha walioko nje ya msikiti, nje ya sala, wakumbuke kuhusu umuhimu wa sala, na pia inakuwa ni mawaidha kwao na mauidha, dhikra, ukumbusho, huenda yatadhakkarun, huenda akapata kukumbuka kwa kusikia kinachosomwa katika swala na akapata kusikiliza dhikri Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam.